Na mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zetu, na ni kwamba soko la Gikomba hapa Nairobi linatambulika sana kwa ununuzi na uuzaji wa bidhaa mbalimbali, eneo la kuuzia nguo kuukuu likiwa maarufu zaidi. Hata hivyo, ndani ya soko hilo kuna dada mmoja anayechimba riziki yake ya kila siku kwa kurekebisha majokofu ya kampuni ya Coca-Cola. Niliandamana naye akihudumia baadhi ya wateja wake na kuona pandashuka anazopitia kila siku kama mwanamke aliyejitosa kwenye kazi hiyo. Leo basi ndiye ambaye anatupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Ulikuwa umeripoti kwamba friji yako haifanyi kazi?
Nilikuwa nimeripoti.
So friji haiweki baridi.
Sipendi haiweki baridi. Niliwakisha siku ile uliniambia ni change hii
Socket.
socket na nikafanya hivyo. Alafu kuwakisha nikaona inatoa moshi.
Hii kazi nimeifanya kwa zaidi ya miaka 5. Ni kazi mzuri. College wise nilisomea Technical University of Kenya, nikafanya electrical engineering. Chukua vifaa zangu za kazi niweze kufungua fridge sasa nijue shida iko wapi. Tuseme ni passion nilikuwa nayo. Kwa sababu wakati nilikuwa na join university, by the way, nilikuwa naona ni kazi naweza ifanya, ni kazi naweza ipenda, nikamaliza nikafuzu vizuri. Na test continuity tuone kama fuse ilichomeka. Nikimaliza college sikupata kazi haraka, nikahustle vibarua vibarua, lakini Mungu ni wa ajabu, Coca-Cola akadvertise kazi, nikakuja wakanitrain, ndio nikaweza kuajiriwa huko sasa kama cooler technician. Tuna service fridge zetu, tuna maintain na tunazitengeneza pia. Kama mi technician sasa, kuna ile area nimepewa, kuna wale sales rep ambao tuko nao, kila mtu ako na area yake. Sasa yeye akisha report fridge imeharibika, wewe sasa kama mtu akutengeneza unapewa, alafu unakuja kutengeneza. Kwa siku huwezi sema ni fridge ngapi unaweza tengeneza, kwa sababu iko na changamoto mingi sana. Na unaweza kaa kwa fridge sana ukijaribu kuitengeneza sasa iweze kuamka. At least short imeisha, si ndio? Kazi ni kuanza mapema, unajipanga kwa sababu hujui hiyo kazi itakuchukua muda mgani. Ni kazi ngumu, ni kazi nzito, inahitaji pia akili yako ikuwe sawa. So lazima ukianza kazi kuwe akili yako imetulia, mwili pia ikuwe strong, ndio uweze kung'ang'ana na hiyo kazi. Changamoto zipo mingi sana. Mtu kukuamini kwamba wewe ni mwanamke, anashindwa huyu ataweza hii kazi ama hataweza. Unaingia mahali mtu anakuangalia zile za huyu anaweza ama hawezi. Wakati umemwambia mimi hii kazi naiweza, wakati umeanza kung'ang'ana naye kuitengeneza, ndio baadaye anasema he, kumbe madamu uko sawa na kazi yako. Acha nifunge screws, tusiache hivyo. Wakati unaunda hiyo fridge kama huyu mwenye anatengeneza na kama madamu fanya kazi mzuri, hongera. Hiyo ndio furaha yangu sasa. Mimi kama mama, hii kazi mimi hupenda nianze nayo mapema. Kwa sababu gani? Hata mimi niko na familia na niko na majukumu ya kuhudumia. Ndio maana mimi hupenda kuanza hii kazi mapema, angalau hata mimi nikuwe na muda kiasi wa kutenga kushughulikia jamii yangu.
Fridge haijakuwa ikiguruma.
Haiwaki.
Haiwaki, haiweki baridi.
Okay.
Unapokuwa hauko kazini, ni shughuli gani tena nyingine ambazo unajihusisha?
Wakati siko kazini, CCTV hata mimi huunda, mimi hutengeneza na mimi maintain by the way. Hata kazi zingine private, kuna mtu ako na fridge yake, ako na fridge zake anataka kutengenezewa, hiyo wakati nye siko kazi, mimi hutafanya hiyo kazi. Ziko sawa. Siku za usoni ningeshukuru sana kama ningeendeleza masomo yangu, fanya shahada, alafu nikuwe na hiyo nafasi pia. Unajua hii kazi wasichana wengi hawaipendi. Kama mashule za high schools hivi, unaweza ingia pale una mentor wasichana, unawaambia jaribuni hii kazi. Hii kazi ya mikono ni kazi mzuri sana na ni kazi ya ujuzi mzuri sana. Ukifanya kazi yako na uwe na ujuzi yako ni mzuri sana by the way.